AM Online TV.
Uwepo wetu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni kuendeleza shughuli zetu za kitaaluma pamoja na za kitafiti, tukiwa wadau wakuu katika sekta hii ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Sisi kuwepo kwetu hapa kunatoa fursa kwa wale ambao wanapata nafasi ya kuja kutembelea katika maeneo haya, kujionea yale ambayo tunayafanya katika maeneo mbalimbali ya masomo, mafunzo ambayo tunayatoa kuanzia ngazi ya cheti, diploma pamoja na shahada. Lakini pia wanapata nafasi ya kupata ushauri wa mambo mbalimbali ya kitaaluma ambayo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kimebobea katika maeneo hayo. Mbali na hayo, tunakuwa na nafasi pia ya kuweza kukutana na wadau mbalimbali wa taaluma pamoja na watafiti, kwa sababu chuo kimejikita pia katika ufanyaji wa tafiti mbalimbali. Tunazo tafiti kadhaa zinazohusiana na masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji, masuala ya bahari na mambo mengine ambayo chuo kinafanya. Kwa mwaka huu 2025 Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinashiriki maonesho haya ikiwa ni maonesho ya 9 tangu kuanzishwa kwake. Ni maonesho ambayo yanaonesha mwitikio mkubwa sana kwa wananchi kuweza kupata fursa ya kuja kujionea mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kilimo, lakini pia yanafungua nafasi nyingine pia ya fursa ya kibiashara au ya ujasiriamali, kwa sababu wale ambao wanahusika katika maeneo haya ya kilimo na mengine kupata nafasi ya kukutana na wengine katika kufanya biashara mbalimbali, kwa vile hapa panakuwa na eneo ambalo linakutanisha watu walio wengi. Kuwepo kwetu kwa mwaka huu tunaenda sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu ya kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kwa ubunifu. Ni kauli ambayo inaashiria mambo mawili yanayoenda sambamba na uwepo wa mwaka huu. Kwanza, katika yale ambayo serikali zetu zote mbili zimeazimia kuwekea nguvu katika swala la kilimo, hususan katika maeneo ambayo dira ya 2050 imeangazia. Na sisi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tunatimiza utekelezaji wa dira hiyo kwa kuweka chachu ya elimu ya juu na kufanya tafiti ili tuweze kupata mafanikio ambayo shabaha ya dira hii imeweza kuyaweka. Lakini mbali na hayo, wito ambao unapatikana pia katika kauli mbinu hii ya kuweka amani, tunafahamu katika mwaka huu 2025 tumeanza shamra shamra na harakati za uchaguzi mkuu wa 2025. Uchaguzi ambao ni sehemu tu ya mambo ambayo yanafanyika katika taifa letu, lakini bado tuna maeneo mengine kadhaa ambayo nayo vile vile yanapaswa kufanywa kwa utulivu. Kuweka amani katika nchi yetu kutaifanya sasa sehemu hii ya uchaguzi iweze kufanikiwa, lakini utekelezaji wa shughuli nyingine hazisimami, nazo ziweze kufanikiwa zikiwemo za taaluma na tafiti. Kwa sababu hiyo tunaipongeza sana serikali na Wizara ya Kilimo kwa kuweka kauli mbiu hii ambayo inaendana sawia na muda ambao tuko nao kwenye kuwekeza katika masuala ya kilimo, lakini pia bila kujisahau kuimarisha amani ya taifa letu ili yale mazuri yanayoendelewa kufanywa na serikali zetu zote mbili chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maeneo yote yaweze kuimarika, lakini yale manufaa na tija yanayotokana na kazi kubwa wanayoifanya kwa kipindi chote kiweze kuleta manufaa kwa kila mmoja wetu. Tunaamini uwepo wa maonesho haya utafungua fursa kubwa zaidi ya wataalamu kukutana, kuonana, kuzungumza na kupeana ushauri mbalimbali katika kuwekeza mawazo na utaalamu wa kuongeza tija katika kilimo. Sisi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tunaongeza katikati hapa utaalamu na utafiti ili tuje na matokeo yaliyo bora zaidi, na tunayo mifano kadhaa ambayo tumeiweka hapa ya tafiti tulizozifanya na zenyewe zinasaidia kwa wakulima, wafugaji, wavuvi kuweza kutumia matokeo ya tafiti hizi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa shughuli zao.